Nini bro?
Vijana oye! Vijana power! Vijana tibim! Kwa majina mi naitwa Don Carlos. Mimi nasimamia kiti cha MCA Kasarani Ward. Mnanipata kweli? Nasimamia kiti cha MCA Kasarani Ward. Na tumeambiwa kuwa ati kuna wazee wako hapa wanatuambia ati huko ni kwa wenyewe. Tumekuja kuambia kama vijana that it is time for us to enter power. Ile mambo ilifanyika June 25th. Si mnakumbuka a few years ago tulikuwa tunaambiwa hawa vijana ndio viongozi wa nini? Hawa vijana ndio viongozi wa nini? Sasa hawa vijana wa viongozi wa kesho ndio hawa sasa, si ndio? Ndio maana tunainuka tuingie katika hizi viti. Vijana power, vijana tibim, mtanipigia kura kweli? Tutaingiza vijana kwa hizi viti kweli? Tafadhali mimi ninaomba kuwa sisi ni vijana muweze kunisupport, na hawa wazee mkiwasikia wanasema ati bado wataingia, waambie kuna kijana ameinuka, anaitwa nani? Kijana anaitwa nani? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Na mambo ni nini?
Asante. Asante. Umeanza kupitisha muda ambaye tulikuwa tumekubaliana. Si unaona wenzako hapo? Ehe, wangapi wameingizwa box na Don Carlos? At least unaona? Hawa watu wanajua. Pair next.
Comrade Power. Power. Mimi naitwa Asigo Odundo, aspirant MP Westlands Constituency. Sisi kama vijana, changamoto yetu kubwa ni kukosa kazi, na sababu ya kukosa kazi imeingisha vijana wengi Nairobi kwa crime na drug abuse. So sababu ya hii crime, wengi wamekufa na wengi wamefungwa jela. So opportunity yenye tumeona ni sisi wenyewe tujiajiri kupitia hizi youth groups, tuweze kucreate employment, to save life ya vijana wenzangu. Take point yenye nimepata leo ni taking advantage of this opportunity. So His Excellency, leo nilikuwa nimekuja kama nimejipanga na plani yetu ya kutengeneza kazi Westlands constituency. Asanteni.
Asante sana. Thank you very much. Haya. Wale wameingizwa box naye? Leo tulisema ni real, si ndio? Sasa mtanisamea hiyo queue tunaenda kukata. Kwa sababu we also wanted an opportunity for people to ask questions and we only have 15 minutes. So this was just an exercise that we wanted to demonstrate that mumeelewa ile kitu tumekuwa tukisema hapa. Most of them hawajasikia hii issue ya time.
Vijana oye! Vijana power! Vijana tibim! Majina ni Victor Okelo, nasimama MP kule Lang'ata, na mimi nimesimama kwa sababu sisi kama vijana tumechoka kutumiwa kama goons. Haimaanishi mtu lazima afe mahali ati ndio watoto wakule, ama mtu afe mahali ndio wewe uweze kuvaa vizuri. Mimi kama kijana young aspirant tumejitokeza, tumenyane na hawa mabwenyenye ambao wamekuwa wakitutumia na kutudanganya kila siku. Na kwa sababu ya hayo ninasema mkinichagua kule bungeni, hii mambo ya elimu tutaweza kuleta mswada, tulete consolidated fund ili masomo iwe bure kwa kila mtoto, kila pembe lote la Kenya. Hii mambo ya basari ya kupeana kwa kujua na kutojuana tukomeshe kabisa. Vijana power, vijana tibim, mtanipigia kura? Asanteni sana.
Haya, naomba kujua wale wameingizwa box na yeye amejaribu. Haya, wa mwisho tulidiscuss issue inaitwa discipline. Eh? Nani huyo? A lady. Haya, please. We spoke about discipline of aspirants. This is how it manifests itself. Can we have the one lady? Alafu huyu alikuwa shafika. Haya, naomba wengine tuketi. You will get an opportunity maybe to ask a question or something like that. Don't worry.
Harambee! Pande hii harambee. Nani tunapeleka Sugoi?
Jina langu naitwa Beth Wanjiku. Wanjiku Beth ndio jina la ballot. Mumeshika hapo? Ninawania kiti cha MCA Kiamaina Ward, Bahati Sub County, Nakuru County. Na hapa tuko na five sublocations. Na hizo sublocations zote ziko different. Kwa Waka sublocation shida yetu ni lighting, street lighting. Kwa Gituamba shida yetu ni bursaries. Mimi kama Wanjiku, na ninajiita your servant MCA Wanjiku ambaye ni the people. Ama hamjui hiyo? Wanjiku ni the people. Mimi kama Wanjiku nitaleta bursaries on need based basis. Hakuna kujuana, hakuna connections. Bursaries zitaenda kwa the ones deserving cases. Mtanipea kura? Pande hii mtanipea kura? Asante.
Asante Wanjiku. Kama umeingizwa box na amejaribu. Mjue hii ni first time bana, msiweke standard juu sana. Wengine hapo wanakataa kuinua mkono na nikikuita hapa pia wewe utakwama. Haya boss, dakika moja.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana mpo? All protocols established. I greet you. Good afternoon. My name is Amolo Gabriel Menya, natoka South B. I'm coming here on a different mandate, the National Youth Council. Nani amesikia kuhusu National Youth Council? Ainue mkono. NYC, ndio hiyo sasa. Shukran sana. Itakuwa this time. Usikuwe na wasiwasi, itakuwa this time. So, vile His Excellency said, patience. I'm biding my time, bado siendei national seat, but when my time come, nitasimama. But in the meantime, I want to say that we have to ensure kuna policy voice. We have to make sure that all the policies that we pass ziko na sauti ya kijana, kuna youth empowerment. We have to make sure that we register youths and make sure that they get enough funding to run their affairs. Nitasema tu hayo kwa sasa, but all I'm saying is Amolo Menya tosha. Amolo Menya? Amolo Menya? Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya.
Asante. Asante. Muwapigie makofi wale wote ambao wamekuja hapa. Sasa hii mic tunataka ikuwe roving mic. Huh? Yes. I will take questions. We have maybe 10 more minutes. We can squeeze in 3 minutes, three questions in that period of time. If there's something as an aspirant you feel you want to hear or to know from me. Swali, swali, sio kampeni imeisha. Aya, tuanzie pale.
Thank you so much. Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, Edwin Sifuna. I want to be very straight because you've told us to go straight to the point and take the opportunity. This is it. I'm Linda Mwananchi, member number 135. I know by law of nature you are number one. I just want to ask on behalf of the young people who are seated here, and we've just heard about the National Youth Council. Because as young people, we believe that you are going to be the sixth president and you're going to form the next government. How, this is my question, how inclusive is going to be your government in as far as youth affairs is concerned? And I'm asking this question because I know we have been having issues of youth inclusion every time people come to speak to us as young people. But I want you to tell us how inclusive is the government going to be. Finally, I have been dreaming of speaking before a president. And here I am speaking before the next president. This is an opportunity for me. And I just want to make a request to take a portrait photo. I'm going to do that portrait in my house so that when my children will be looking at the TV and see the President Edwin Sifuna, they can look at the portrait and see that their father once met the president. Thank you so much.
Let's move the mic to the middle there. There's a gentleman there. Then we'll take one and then one final one here. You are here on stage. You can't raise your hand.
Thank you, Your Excellency. I'm also happy to have met my sixth president today. And my question is, Your Excellency, please tell us about Linda Mwananchi Party, when we shall have the party ready, and the membership, how we will be. Will there be discrimination in the party? Because other parties, we have had a lot of discrimination. Thank you.
Okay, there was a neighbor there with the kofia. Yes, please. And please, let's keep it brief, kindly.
Yes, His Excellency Edwin Sifuna, our sixth president, if God wills so, we accept. Mine is brief. As we are aspirants here, we have aspirants from MCA, Member of Parliament, senators, governors, and maybe we have a president. I'm saying from where we are sitting here, kindly excuse me, brother.
Relax, relax.
So I've heard many MCAs and who are vying, they are bringing manifestos, and even member of parliament are bringing manifestos. Even a senator bringing manifestos and governors bringing manifestos. Your Excellency, from where you are, your experience and exposure in this governance system, do you mind organizing for us a brief workshop as young aspirants of this nation to guide us on what to be precise with as an aspirant for my position as a member of county, of what I'm going to do and what I'm supposed to tell voters? To avoid, juu wewe mwenyewe umesema hatutaki uongozi wa uongo, na tumerealize uongo unaanzia kwa ground wakati wa campaign. Mimi ni MCA nasema nitajenga hospitali. Hospitali inatoa wapi?
Asante. Aya. That side, yes, that one.
Your Excellency, HE, my name is Daniel Nyerere, aspirant Imara Daima Ward in Embakasi South. Your Excellency, my question is very simple regarding the party that is Linda Mwananchi. We want you to assure us. Please give us a surety, and not the surety we used to receive in ODM. Please give us a surety that you're going to do free and fair nomination, and especially you are going to consider the young people in that party. Thank you, sir.
I think we can answer these four, then we'll do one more round. I can hear the ladies screaming here about gender balance, and inclusion is a big issue. Now, first of all, there's a question about how inclusive government is going to be. First, you have to look at the movements that form government and ask how inclusive those movements are. Because it is impossible sometimes to expect that people will pick up good habits when they didn't have them before they had power. We have created a platform. Actually, this platform has been created by young people. And I tell people that this movement belongs to you, to young people. I might just be like, I don't know what I can say, but this movement is really not about Sifuna. There is something that the young people, and especially the sense that I get, that people are yearning for something different. And that is why they support this movement. People are used to old traditional ways of doing politics. Sometimes those of you who have come to my office, I get very upset when somebody comes to my office saying, Ati, I had this idea and I wanted to know if I can go ahead with it. I'm just like, what? Because we were used to this top down, where even if you had an idea that, like, uko in the village in Igembe, jameni, what do I know more than you? You are the one who's on the ground there. If you wanted to start a Linda Mwananchi office, why would you travel all the way from Igembe saying ati sikuwa nataka usikie alafu ukasirike? I'm like, what? That's not who we are. We are a movement that is led by the people themselves. People have ideas. Like this guy is saying he's member number 130 something. I didn't even know there was serialization of members in Linda Mwananchi. But that is the sort of initiative we want. I have seen people calling themselves, mimi ni youth leader wa Linda Mwananchi. I see people opening offices. That's the sort of movement and initiative that we are. Hii maneno ya ati lazima upewe permission. Kuingia Linda Mwananchi hakuna application na hakuna permission. If you have an idea that